Ambapo sekta ya afya katika kaunti ya Siaya imo taabani baada ya mgomo wa wauguzi kuingia wiki ya tano na kuwaacha maelfu ya wakaazi bila huduma za matibabu. Mgomo huo umewalazimu wakaazi kusaka huduma katika hospitali za kibinafsi ambapo gharama ya matibabu iko juu mno. Mgomo huo ulikithiri tarehe 30 mwezi wa Septemba ambapo takriban wauguzi 20 walidhulumiwa nje ya afisi ya gavana. Wauguzi hao wamelalamikia kutolipwa kwa marupurupu yao na sasa wamesisitiza kuwa hawatarudi kazini mpaka matakwa yao yaweze kutekelezwa kikamilifu.
So tulikuwa tunaomba kama hii problem inaweza kuwa resolved, ikuwe resolved in a good way yenye watu wengi hawataumia venye tunajaribu tunaumia tukienda private, things are too much expensive on that side.
Our nurses were previously beaten here in this institution by goons which were sent by the county government of Siaya. That issue has not been tackled. We also have third-party deductions. The amount of money that is always deducted from our salaries monthly. Siaya County government is fond of only making payments of the net salary after the deductions. And these deductions, we don't know whether it is utilized by individuals or it is diverted to other projects.
It is very, very bad. And we are sympathizing with the voters of Siaya, the residents of Siaya, that they cannot receive services they are paying taxes to receive.
We are telling the governor of Siaya that you are our employer. There is no employer called Council of Governors. There is no employer called COG. You are our employer. Come out. Don't lock for us the gate. Come out. Don't be coward. Come out and talk to